Okay, hello guys, hello guys. Welcome to Kito Smart KE Official. We say thank you manze and we appreciate for the love of sisi wenyewe wana Kito Smart KE TV. I know most of you have been waiting. Hey, Kito, mbona umetulia, mbona umenyamaza? Hujaweka video ijakuwaje? Mkienda kwa channel ya Nam, niliweza kuweka video jana na nikasema hivyo ndo mambo yalikuwa. And we are trying our best kuweza kuokoa ndugu yetu, na hata kama bado nafuatwa na mambo mengi, basi pia ni mpango wake Mwenyezi Mungu, na tunasemanga sometimes pia ni situation. So now we are here na so tumeanza, wanasemanga tumelianza. Tumelianza sasa ili mission letu la kumwendea Baba Nam, baba yetu mzee wa mishangazi, kijana cute na view once, hizo zote ni zake. So asikuja akose kwa cute. Tunataka tumwendee haraka haraka tuone mambo itakuwaje. Kwa huyu jamaa by the kusema ukweli alimuumiza mguu, na most of you mlikuwa mnangoja nikisema nimengojea daktari, nimengojea daktari, nimengojea daktari. So this is the time yenye daktari ako my area. So nikiongea hivi daktari ako hapa, ameweza kutokea maeneo ya Tanzania. I think Tanzania maandamano imeisha, si ndio? Mama Suluhu aliwakosea nini huko watu wa Tanzania before, ama haikukuhusu sana?
Mimi hainihusu.
Mama Suluhu, daktari unanijibu vibaya ati wewe haikuhusu.
Maana unaniuliza kitu yenye hainihusu.
Daktari unakuaga serious. Kuna ndugu yangu aka hapa anaitwa Evans. Hapa live chat. Alisema umfunze hii kazi, wewe ukienda mbali atakuwa ananisaidia. Unaona aje?
Kwa saidi gani?
Ako sijajua Evans, utasema penye huko. Daktari amesema ako ready kukufunza kazi. Sawa, ako ready kukufunza kazi na kukupea dawa venye zinafanya. So please Evans, unipigie simu uweze kufunzwa kazi, usiniambie tena unataka kufunzwa kazi ya daktari alikataa. So daktari amefika kutoka maeneo ya Tanzania huko kwenye alikuwa, na saizi ako hapa. Daktari karibu. Hujaingia hapa kwangu. Umeaingia. Umeingia tukafanyia video pale na sijajua unaendelea aje kwa sasa.
Mimi niko vizuri. Namshukuru Mungu.
Unamshukuru Mungu. Pia mimi niko salama na nimeukaribia tu kama uko na kitu cha kuongea before tuendelee ama mimi nianze kuongea.
I think mimi niko poa, namshukuru Mungu kutupigania kuvuka hii mipaka yote kufika hapa. Ni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Kabla ya hayo, I think unajua ratiba yangu, tukianza kuongea ama chochote tunatanguliza maombi.
Haina shida. So acha tuweze kuamini na tuombe.
Baba yetu uliye juu mbinguni, ni wakati mwingine twakusanyika machoni pako tukisema ni asante kwa ajili ya muda Baba uliotupa. Tazama tuliachana na ndugu zetu muda mrefu, tena tumepatana mara tena. Baba yangu, wapo wazima, twasema tu ni asante, na wanasema kuna ndugu yetu mmoja hayupo, alitekwa nyara, lakini Mungu unajua kwamba wewe unatenda, sisi tunafanya kazi kupitia kwa nguvu zako, maana bila wewe sisi hatuwezi tukatenda kazi ingine kando na wewe Bwana. Twakushukuru tu tukisema ni asante. Tunafunika wana Kito Smart K TV team mikononi mwako Mwenyezi Mungu. Baba, wabariki kila njia watakazo, wafunike kwa damu yako wanapoenda kusakanya mwenzao. Yesu Kristo, tunaomba neema yake ikawatangulie. Asante kwa maana Yesu unatosha, katika jina lako tunaomba ni kuamini.
Amina. Yeah, thank you. Thank you na karibu. Wacha tuendelee na mambo yetu. Daktari.
Yes.
Niliambiwa ulikuwa umeenda Tanzania. Tuliongea kesho yake ukaniambia uko Tanzania.
Yeah.
Unaweza tuambia maybe ulikuwa umeenda kufanya nini Tanzania?
Tanzania kuna ndugu yetu alikuwa huko. Alikuwa na shida mingi, sasa ilibidi atuelekeze, anitumie fare. Niende huko nimwangalie. Baadaye tulienda tukafika huko, alikuwa hali mbaya sana. Familia yake yote, wazazi wake, watoto wake hawakuwa vizuri. Ila sisi mimi nikafanya kazi yangu. Akasema kabla hajapona nisiondoke, maana nilikaa huko muda mrefu. Sikukaa kwa sababu ati nimekaa tu nimeacha kazi nilikuwa unaniambia. Nilikuwa na sababu, manake hiyo kazi haikuwa rahisi. Na kawaida ilikuwa sasa wakati ulivika na kuwa nataka kutoka tena mambo ya siasa, maandamano ikaingilia. Kando na ile maandamano, ule ndugu kulienda kutibu Tulimshughulikia vizuri. Nyumba yake ilikuwa straight vile, bali alikuwa na kazi mingi sana. Ila tunamshukuru Mungu saizi ako sawa, amepona.
Oh, saizi amepona. So asanti, na hiyo ndo lazima tungemuuliza alikuwa ametembeaje na alikuwaje. So tumerudi kwa maswala yetu ya hapa. Daktari, unakumbuka niko na kijana natafuta.
Yeah.
Na kuna dawa zenye uliweza kutuwekea ukasema huyu kijana abaki hivyo, hawataweza kumwangamiza. Na sahii kama unaangalia kwa mambo yako, what do you think huyu kijana saizi ako aje? Kwa sababu ndo umekuja ndo tuingie mission. Tusiingie mission tupate mambo hayako yenye hayako. So maybe unaweza turifilia kidogo utuambie kulingana na hizo vitu zako. Ukijaribu kucheck check na kupima pima, this boy ako kwa condition gani kwa sasa? Kwa sababu ilifaa wampeleke Mombasa, ukasema utafunga hiyo, wataendelea kuchanganyikiwa nini na nini. Unaweza tuambia aje kwa hiyo ratiba before tuanze mambo mengine?
Vile tu nilikwambia mwanzo, huyo kijana tulimwekea dawa akue, hao watu walikuwa na yeye wasimpeleke popote wala wasimuumize tena, ila tu mwenyewe hukutangulia, ulikaa kando ukatuarifu.
Nikakupiga, sikukuwa na pesa daktari.
So hata ungetuarifu mapema kando na pesa, juu wewe ni rafiki yetu, mzee anajua mahali umempeleka, umempea watu wengi, angekusaidia. Juu hukunipigia simu mapema. I think kuna watu waliniambia kwani tunatoka side moja, juu majina inafanana.
Oh, Alex.
Yeah.
Oh, huh.
Makokha Barasa. So mi nikamwambia tunaweza toka mahali pamoja but kazi haimati.
Na majina pia.
Mtu anaweza majina haimati. So mi naweza toka kwa hiyo familia nifanye kazi ingine afanye ingi, bora tupate kitu ya meza. So huyo kijana unasema tulimtibu, tukatibu na watu wake hizo safari zote, bado wanasunguka tu, wako tu mumu wanasunguka tu. Hawana ile akili wa kumhamisha umpeleke mahali popote. Ila ye wakati walikuwa wanamuumiza, hiyo ndio ilikuwa mwisho wao. Juu hata wakati tuliangalia mzee alishtuka sana, mbona huyu kijana hakusema huyu mtoto vile anaonanga huyu kijana ako sawa, ananga shida, ananga ubaya na mtu, kwa nini hukusema mapema huyu kijana yake? Alisema kijana yake, hakusema wako.
Unajua mimi sina namba ya mzee.
Hata watu wote wananga namba ya mzee, tunakuwa tu namba moja, lakini inaingia kwa watu wote. So akasema ungepika simu mapema ungesaidika, hata huyu kijana angefikisha ile harakati alikuwa. Yeah. So tulimwekea dawa, hawezi umizwa tena. Wanamhara tu kumwingilia vibaya, lakini hawezi kuzungumza.
So you are trying to mean hawajampeleka Mombasa bado?
Hawajampeleka tu kwa misitu tu.
Sasa daktari, ukiwa hapa juu pia kuna watu wangu wamengoja hapa, it has been long. Ilikuwa last week, now it's almost 2 weeks. We mwenyewe utaniambia jamaa, utanisaidiaje wakisikia pale?
Mimi nitakusaidia kimimi. Huyu kijana yetu wewe usikuwe na shaka, yupo salama. Ile tu ile maumivu na kutokukula na ile baridi ndio itamsumbua kidogo, lakini kutoka pale mambo mengine ako sawa, hajaumizwa mahali pengine, ila tu ule mguu mwenye alikuwa ameumizwa,
Ile mguu tu yenye alidungwa kisu.
ile ndio alidungwa kisu. Hata hiyo ndio mzee alikuwa analalamika sana, lakini wakati aliangalia haikumdhuru sana, haijamdhuru hata ijafika ile kiwango ya kuoza juu haikuenda kisu, haikuenda mbali. So ingeenda mbali hiyo mguu ingekatwa, ingeenda hivyo kisu iende juu ilikuwa imepima kwa mfupa. So ingeenda ikonge kwa mfupa, hiyo mguu angekuwa sawa, hata mngemchukua lazima hiyo mguu ingekatwa.
Hivyo ndo mzee ameweza kuambia.
Lakini haikukuza mahali popote wala haikuingia ndani kwa nyama kabisa. Ilibaki.
So daktari, what is the best solution ya kumrescue sasa?
At the best solution iko vile utataka.
Daktari, unajua wewe uliniambia wewe uendangi mission.
Mimi siendi mission.
That is first thing. The thing you can do maybe kama kuna ile emergency na lazima ukuwe hapo. Na ukaniambia wewe hii mission hautaweza kuenda.
Na hii sitaweza kuenda, tuko na mambo mingi.
Daktari, saa hizi mimi nikikwambia hivi I have a lot of things kwa kufanya.
Najua.
So na saa hizi siweki video.
Sasa najua kila kitu tumeshajua kukuhusu nini nini. Sasa kila kitu yako tunakuanga nayo.
Ni nini umejua na nini na nini tuone?
Kuna si nikwambia siku hizi mimi nakuanga fani wako sana juu nimekaa kaa nikaona hakuna video ya mwisho niliona ikawekwa ikatolewa. Hiyo kijana wetu akitezekwa. Haya. Kuna mzazi bado amekuwa mgonjwa lakini amepata nafuu. Sio vile kuna mtoto bado ni mgonjwa. Lakini hiyo usijalishe nayo. Nasemanga kila kitu inapokuja kuna sababu. So hiyo usijalishe nayo, maanake kila kitu yako tuko nayo. Tunakufuatilia kila wakati. Na ujue mtu wetu kama tukimshikilia akitupea makastoma yao tunamshikilia sana, tumwachilie. Na akiitisha usaidizi hata kando na pesa tutamsaidia. Ndo baadaye tufanyaje? Atulipe.
Okay, sasa daktari, mimi nakwambia mimi sasa niko na mambo mingi. Yafaa niende mazishi nyumbani, yafaa tuweze kurescue ndugu yetu, niko na watu wagonjwa wako nyumbani. Tutafanya aje ndo hii mission iweze it take as short time as possible to take long kuzurura hapa pale kwa msitu. Ni kama tu ni one day tumalizana na hii kitu for only one day na sisi tuende.
Mimi sasa nimekuja. Hata angalau natoka tena lakini mimi ndakwambia hivi, huo ukitoka ukienda mission uta take long. Hata 2 hours sitaisha. Utakuwa umepata ndugu yako. Bora uingie mission unipigie simu. Ukiingia unipigie, ukianza hiyo mission unipigie. Kwa sababu upige simu yetu, tingu unaijua, hiyo unapiganga ya kawaida. Kwa sababu tutaongea na wewe nikuelekeze.
We. So my true fan, I think this is the time yenye daktari ameweza kufika na anaweza kutuambia that mambo si mabaya sana kwa upande wa ndugu yetu. Ni mambo tukiharakisha basi kila kitu itakuwa sawa. Na pia akiwa hapa mimi nitasema kila kitu itakuwa sawa. So we are here as Team Kitoo Smart Ke TV, na watu wenye tuko nao hapa na wale watu pia wenye mna watch mko hapa. Nataka tushikane sisi wote, maybe tuweze kumsaidia Namu, tuweze kuingia kwa maombi, tuweze kuingia kwa advice pale comment section, tuweze kuingia kwa yani anything you have yenye unaona inaweza support. Hata namba yangu iko pale kwa screen. If you can call, you can support, you can comment, you can send in advice to us. We will appreciate manze. So we are planning tomorrow, kesho ama kesho kutwa ama kesho, mostly kesho tunaingia hiyo mission.
Mimi naona so umesema si mimi naona ulikuwa umesema hiyo mission sioni tukifanya kesho. Juu sikuwa umetuambia unaenda mashishi tu tufanyaje mission mara pili.
Baba, mimi nimesema hivi.
Mission sio hatufanyangi hivyo kazi, mission ya mtu mwenye ako hai huwezi fanya ukaenda kwa mashishi.
Ati
Mission ya mtu mwenye ako hai sivyo tu huwa tunafanya sisi, sio
he. So unajaribu kumaanisha nini sasa?
enda mashishi urudi twende mission.
Sije Ih. Mimi niache mtu aumie niende mazishi ndo nirudi? My true fan.
Haumii.
Umemfanya aumie.
Ako sawa.
So niende mazishi kwanza ndo nirudi. Nikienda mazishi nini ita happen?
Unaweza muua bana, tujashughulikana na huyu.
Hapana. Hapana.
Nini ita happen? Umesema hamfanyangi hivyo kulingana na ratiba zenu.
Sasa hatukasema.
Kama kuna mtu anaenda mazishi ama kuna nini, umesema niende mazishi kwa. Okay, maybe kuna kitu inaweza kuwa understandable yenye mimi sija understand. Maybe pia huja understand pale. Nikienda mazishi ndo nirudi ama nikikosa kwenda, nini ita happen?
So labda sasa ufanye hivi. Sasa ufanye hivi labda sasa. Saa hii ni hapo ni saa ngapi? Saa yako.
Sahi. Nikiangalia vizuri iko saa 8:45.
So unaweza enda hiyo mission?
Tunaweza enda. Nini kinatuzuia tusiende kama uko hapa? Hii ni kitu kama unasema kila kitu iko sawa, ni kitu tunaweza enda Marcus.
Yeah.
Otis, ni kitu tunaweza enda saa hii. Saa hii tupigie Cherono simu, tuchukue Eugene na wale maboys wenye walikuwa wamekubali wawili, na sisi tuingie.
Na si tuende.
Hakuna kitu kinaweza tukinga.
Unajua kuna kitu inakuzuia.
Ni kitu gani inanizuia?
Mwanzo wewe umeniambia nini? Kuna mashishi, si ndio?
Ni ukweli niko na mazishi nyumbani na inafanyika kesho.
Sasa utoke hapa na ni familia.
Ni familia yangu.
Serious, ni familia yako.
Ya, ni kama babangu.
Niwache mashishi uende mission. Hizo ni vitu mbili tofauti sana.
Kivipi?
Mimi nimekuambia mwanzo, nilikwambia kama unaona kitu rahisi, enda mashishi, maliza mashishi ndio ukuje kuokoa huyu kijana.
Mimi sielewi. Okay, mimi ningependa kuuliza. Maybe wa kuenda maybe ameenda na apumzike kwa amani. Si ni kweli? And this guy he's still surviving na sisi tunaweza okoa maisha yake.
Mimi nilikwambia
Unajua mazishi ni kitu naweza enda baadaye niseme pole. Lakini huyu akikufa sitakuja baadaye niseme pole. Hii ni kitu nitakuwa nimeona na macho. Maana nani daktari? So the best thing tungeenda to rescue huyu, akipatikana mimi nimwache kwa nyumba, mimi nikimbia hata kama nitasema pole. It can work. Kuliko mimi saa hii nimwache huyu jamaa maybe ana hata yeye akisikia nimekimbia nyumbani nimerudi, ama mafans wakiwa nimesikia nimekimbia nyumbani, watafikiria aje baba?
Ndivyo uko right. Lakini kuna kitu, hiyo ni familia na amekufa ni kama babako, si ndio? Umesema hivyo.
Yeah.
Huwezi aja ule anasikwa, unaenda kwa msitu mahali penye pako risk. Ule mtu amekufa hata anaweza, mbona huyu kijana wenzake wako hapa wananililia, wananieka.
Anaweza ama ina happen. Unajua kuna ile anaweza na ina happen ni vitu mbili tofauti.
Ina happen. Acha sasa nikwambie, ngoja nimalize, acha kiherehere, ngoja nimalizie story. Mimi ndo naongea, sio wewe. Wewe si umekuacha ukajieleza, nimenyamaza. Umeniita nini?
So you mean hii mission haiwezi fanyika kama sijaenda mazishi ama sijaenda kuzikana?
Yeah, mimi mission haiwezi fanyika kabla hujaenda kuzika huyo mzee.
How?
Mimi umeniita nikueleze, si ndio? Huyu mzee unaweza enda kwa msitu, huyu mzee kupitia huyu babako amekufa, pia uangamie. Juu anaweza kuandama juu kwa hiyo familia unashikana kama ni kijana mkubwa, si ndio? Na mbona waache ule mzee na wewe ndio unafaa usimamie hapo, uelekeze hao wengine kupitia kwa huyo mzee.
So you mean Namu ataendelea nisipoenda mazishi hii mission siwezi enda?
Ndio nimekuambia umeniita, wacha nikuelezee mimi. Unaona?
Inawaki hii kitu.
Si umeniita nikusaidie ama nikuajie?
Ha. Daktari hapo unatuweka sana sasa.
Aje.
Daktari wewe umetuweka juzi uko Mombasa umetuweka. Nini huko Tanzania umetuweka. So tena saa hii ukakuja tena ukasema utakuja.
Fanya hivi.
Tena saa hii unatuweka hapa unaanza kusema siwezi.
Fanya hivi.
Ah, sasa unatubeba venye unataka basi.
Fanya hivi. Basi fanya hivi, eh?
Ai, hapana.
Enda.
Si eti enda useme niende kwa ubaya.
Juu mimi
Mimi najaribu kuongea in a way that tunataka tusaidie ndugu yetu, sawa?
sasa kama ndio unataka umsaidie, si umeningoja nimekuja. Hiyo mtu umeningoja, mbona huko umeenda? Juu unataka kuenda. Si uende basi. Mimi nimekwambia vizuri, huyu babaka amekufa, huyu ni kijana mkubwa kwa hiyo boma. Hata unasema, hata ukiangalia mafanzi wako watakwambia, kwani wewe ni kijana mkubwa uache babako ana siku na upo. Hiyo spirit itakuandama hata mahali penye unaenda huko unaweza pigwa hata risasi ukufe kwa wale majamaa ama kwa wale vijana wako nao kijana yako.
So wewe ni nini utatusaidia basi asiumizwe? Kwa sababu mimi
Mimi nilikwambia mwanzo, kitu ya kwanza tulimwekea hiyo dawa, hawezi umizwa, ni kuongelezwa anaongelezwa, lakini hawezi umizwa.
Si mimi nimesikia watu yafaa wampeleke Mombasa.
Hii kitu nilikukataza ya Mombasa, hakuna mahali watampeleka, watasunguka na yeye hapo. Utamkuta huyo kijana akiwa mzima, afya yake tu ni ile tu kukula ni shida, ni ile tu afya yake. Si huko unaenda tu siku moja, unarudi unaangalia kijana yako, kuna shida.
Daktari, mimi siko comfortable.
Kama uko comfortable fanya aje? Chukua uende. Fikiria. Uende upigwe risasi ama uende mashishi urudi, uende wa rescue kijana yako. Chukua kitu moja. Maana umeniita nikusaidie, mimi ndio huyu nimekuja. Unajifanya kiherehere. Chukua uende. Nijibu.
Daktari, mambo ya risasi shughuli imetokea wapi?
Sasa ujue mimi nimemweleza vile mimi naweza, vile mimi nimeona na vile iko. Unaona? Huyu kijana ako sawa, lakini huyu ni babake. Sasa
So you are trying to mean mtu akiwa anazika mtu kwao ama haezi enda mission?
Hapana. Fanya hiyo. Ule mzimu inaweza kukujia, kwa nini umeniwaja? Juu wewe ni familia yake, ni umemwacha, yule kijana mkubwa. Wewe fanyaje? Kama unajifanya kiherehere, chukua watu wako uende.
Sio hivyo.
Nenda.
Director. Hii kitu tutafanya.
Fanyaje?
Sema kweli na anaumia. Sijaongea kwa ubaya.
Mimi nimekuambia sasa kijana wako ako sawa.
Daktari ako sawa na akuli.
Huyu jamaa akuli.
Anapigwa
Hafanyi chochote.
Sasa nimekwambia hapigwi.
Amewekwa tu hapo, anaumizwa tu hapo.
Nimekwambia hapigwi na haumizwi, ni kuongelezwa tu.
Na ushasema wewe utaenda hiyo mission. Okay, wacha niulize mafans. Ni ukweli kama kuna kitu kama hiyo nyumbani inafanyika, mtu hafu kwenda mission? Ni ukweli? Ni kiwewe kidaktari, kiwewe venye umetafsiri umeona, ama it normally happen like that? Unajua inaweza kuwa it normally happen like that, ama ni maybe ni hii mission na hii kitu venye imekuja hapo ndio inafanyika. Cause me, even me, I don't understand.
Mimi ndakwambia hivi, kulingana na mimi vile nimeona, haikuangi hivyo.
I don't understand. Aya, na wewe suna aya. Aya, daktari wewe unaonanga mbele. Sasa nionee.
Sasa
Nionee mbele uone ita happen ama haita happen.
ndo maana yake nimekwambia enda usike mzee, ukimalizana na babako kuja chukua huyo kijana. Haina haja uende na mkufe wote, yeye na wewe mwenyewe. So naye ataenda hasara? Ni ule amekufa ama ni wewe ama wazazi wako hao wengine wamebaki?
So my true fan, comment down there. Is it good I go home ama niingie nitafute nani?
Juu umesema nyumbani unaenda kusika mzee, ukae unarudi. Yeye bora tu uende umwekee mchanga. Uchukue mchanga kwa mkono mtupie. Hata ukimtupia hivi ukienda upande gari urudi akifunikwa. Kuja ufike uende rescue kijana yako.
So what is this?
Yeye iko sawa.
It's okay.
Utakuwa yeye mzimu umeacha hapo.
It's okay. So my fans, comment down there. Mimi nijue is it true? Ni ukweli ama ni uongo? Nisiende basi. Maybe kumbe ni ukweli mambo venye yako ndio yanasemekana. Cause pia mimi kenye najua Nam penye yako is not good at all. Jamaa anakaa Nogwe. Jamaa videos zimeingia hapa, yani how this guy is trying kumthreaten manze. Even I don't know what I can say. I don't know. I don't know. But anyway, daktari, asante. Kuna kitu maybe unaweza ongea kwa kamera pale, mafans wanakusikiza. Maybe the same thing unaweza. Ayo, tutaenda na wewe ama wewe utaenda? Simple question. Tutaenda ama uendi? Cause me, mama fans wakisema Kito enda matanga kwanza ndo urudi, I will do that. But sometimes pia tunaweza angalia the effect, consequences of this.
Yeah.
So
Ujue kuna yule mtu anaweza kwambia jua anapenda hii side na hapendi side nyingine, akwambie nenda. Vitu zingine jifanyie wewe mwenyewe. Usifuate mtu akikuongoza. Ati juu huyo mtu amesema fanya, wewe unafanya. Utachikuta mahali penye huko unatarajia. Usiongozwe tu na mtu anakuambia ingia kwa hii, kumbe hapa mahali umetega mtego anaruka, wewe unaingia ndani.
Ni sawa. So my true fan, comment down there at @kitosmartketv, mtuambie itakuwa namna gani. So it's either hii video inaingia kwa channel ya Nam TV ama kwangu. After this nitauliza director wangu nione anaiweka hiyo side nyingine ama anaiweka kwa hiyo channel yangu ndogo ya Kito Smart KE TV official. But daktari yako hapa, maybe you have something to kuongea, unaweza ongea pale waambie mafans if anything yenye iko, what can you promise them?
Aha. Kuna mimi ndasema hivi, kuna mzee wangu mwingine hapo anatoka Tanzania bado, lakini yuko London. Ule mzee ni rafiki yangu sana, tumejaribu kusaidiana, mambo yake inaenda hivi hivi, kitu anafanya haifiki inakwama barabarani. Tumejaribu na yeye sana, lakini sijui shida na nini. But kuna vitu zinamfuatilia mingi sana, tena mingi. Na kuna watu wengine mwenye anaweza lalamika labda tumfanyia kazi yake ikakwama kwa barabara, tuko tayari kurudia.
Oh, kuna wale ulifanyia but haija go through.
Labda alifanyia, unajua kuna watu unawafanyia kazi wananyamaza tu, watu waongei.
By the kuna watu wanakuanga hivyo.
So huwezi jua ilienda through ama hataki kulipa hiyo deni. Hii alinyamaza na akanyamaza.
By the kuna mtu ananyamaza, hawezi kuambia kulikuwa aje. So, niongee na daktari. Mimi mambo yenu hainihusu.
So kama ulinyamaza, kama ulifanikiwa ni sawa na ukanyamaza, hiyo itakudhuru wewe mwenyewe. Kama hukufanikiwa, uliza usaidike. Hatutaki kublemiwa, si ndio?
Okay, so my true fan, mimi nimesema thank you. Wacha tuende na huu mkondo wake daktari, sababu yeye ndiye anatusaidia pale. Na wacha kukimbia nyumbani kurudi, it's only one day. Nafika asubuhi namalizana, napanda gari narudi jioni. I think that one can work. So mimi nimesema thank you at whichever time you are watching, kama ni usiku, kama ni mchana, kama ni asubuhi, kama ni jioni, kama ni saa 8, kama ni lunch. Mimi na appreciate manze, whichever time you are watching this video, we comment down there utuambie wazo ni lipi, na uweze kunielezea hapo penye daktari ameweza kusema ati siwezi kuwa na mission na ukuwe na mazishi. Hizo vitu mbili haziwezi ambatana hata kidogo. So mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na kuwabariki zaidi. Wacha tu kama amesema amemfunga kitu mbaya haiwezi muhapenia, ni sawa, amemfunga kitu haitamuhapenia na amepromise tutampata akiwa hai. So mimi nimesema asante, Mungu azidi kuwabariki na wabariki zaidi. Wacha tupatane next time. Bye bye.